Hiki hakijathibitishwa na Tume ya Uchaguzi ya Jimbo la Shinyanga mjini. Kipeperushi hiki kina mnadi mgombea wa nafasi ya ubunge wa NCCR Mageuzi ambaye pia anagombea nafasi ya udiwani katika kata ya Ngokolo. Kwa kuwa mgombea huyu ana nafasi zote mbili na kwa kuwa vipeperushi hivi vimesambaa jimbo zima la Shinyanga mjini, Chama cha Mapinduzi kimelalamika kwa ngazi ya jimbo na sisi tumeweza kupokea na kulifanyia jambo hilo kazi kwa haraka. Tumeweza kujadili kwa kina na kuwaita wahusika kwa maana ya kumuita mgombea huyu ambaye kwenye picha anaonekana, ambaye ni Mheshimiwa Shigino Hundaha Charles. Kwa maelezo yake amekanusha kukitambua, lakini kwa kuwa mgombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM alifika kwamba amevikuta vinaenda kusambazwa, ameonesha kuathirika navyo kwamba havimtendei haki, kuna watu ambao wanavieneza kwa fitina. Kwa hiyo tume inakemea vikali tabia hii, kwanza kwa vyama vyote visijaribu hata mara moja kutumia majina na alama za vyama vingine kujinadi, kuchukua umaarufu, kwamba kwa kujinadi kwa alama na jina chama kingine itakuongezea kura. Ni kosa kubwa. Hili ni kosa la kijinai. Kwa kosa la kijinai tunawaarifu wahusika wa vyombo vya usalama kwa mujibu wa kanuni ya 3.1c watashughulika na masuala ya kijinai. Tume pili inaagiza yeyote atakayekutwa na kipeperushi hiki ajue anashiriki kosa la kijinai. Ni kosa la kimaadili, lakini pia ni kosa la kijinai. Hii ni pamoja na stationery. Yoyote stationery itakayokutwa inaandaa, inatengeneza, ndiyo itakayoonekana au tambuliwa kwamba inasambaza vipeperushi vya aina hii. Kwa hiyo tunatoa onyo kali kwa watu wote ambao wanashiriki katika tukio au tendo la usambazaji wa vipeperushi ambavyo sio vyao halisi. Lakini pia tunatoa maelekezo kwa wagombea, kwa kuwa wao kwa namna moja ama nyingine wameathirika, awe mwenyewe ambaye anaonekana kwenye picha ya sura yake na jina la kwake, lakini yuko katika kipeperushi cha tofauti, kukanusha hadharani, pamoja na yule mwingine ambaye ameathirika anaruhusiwa kwenda kuwathibitishia umma kwamba yeye bado ndiye mgombea na si mwingine. Mpaka sasa hatujatoa mabadiliko ya aina yoyote, tunaendelea kuwatambua Shigino kama mgombea wa NCCR Mageuzi na Patrick Victor Mkwizu kama mgombea wa CCM katika kata ya Ngokolo. Kwa Victor Mkwizu ndiye mgombea halali wa CCM katika kata ya Ngokolo na Shigino ndiye mgombea wa NCCR Mageuzi na si vinginevyo.
Hiyo hili limenisikitisha sana kwa sababu ni mbinu chafu za wapinzani wangu kunivurugia kampeni zangu katika kata yangu ya Ngokolo ambazo zilikuwa zinakwenda vizuri, kuwavuruga wanachama wangu na wananchi wangu wa Ngokolo Katika kampeni zetu ambazo tulikuwa tunakwenda vizuri, tulikuwa tunaendelea kunadi sera zetu vizuri. Nadhani wenzangu wa upinzani ambao wanaona kwamba tumewazidi kwa kuyaeleza yale ambayo tumekusudia kuwafanyia wananchi, ndio wanatumia mbinu hizi chafu kutuvurugia kwa ajili ya kuwavuruga wananchi wetu. Niseme na laani vikali kitendo hichi, na niseme naishukuru Tume ya Maadili kwa hatua ambazo imechukua, kwanza kuwaonya na kuwaambia wale wote ambao wameshiriki katika kitendo hichi waache mara moja, na kumwomba mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi kukanusha taarifa hizi au kukanusha kipeperushi hichi hadharani. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia kuviagiza vyombo vya usalama kuchukua hatua stahiki kwa kuendelea kufanya uchunguzi juu ya jambo hili na hatua zichukuliwe.
Na nafasi ninayogombea ni nafasi ya ubunge katika jimbo la Shinyanga mjini, pia nafasi ya udiwani kupitia kata ya Ngokolo. Ndugu zanguni, hapa mimi nimefika mbele yenu hapa baada ya kuwa nimeitwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili Mheshimiwa Geoffrey Mwangurumbi, nikiitwa kwenye kikao cha kamati ya maadili ya uchaguzi 2020. Nimekuja kukuta tuhuma kwamba natuhumiwa kwamba nimekuwa nikidhalilisha upande wa mgombea mwenzangu kutoka Chama cha Mapinduzi kwa kuonekana kwamba kuna picha zangu ambazo zinaonyesha kama mnavyoziona hizi, zinaonyesha kwamba Charles H Shigino ni mgombea udiwani wa kata ya Ngokolo kupitia kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa picha hizi zimenifanya mimi nifadhaike sana. Kwanza zimenitoa kwenye mudi kimawazo, kifikira, kwa namna mimi watu wanavyoniamini hapa katika jimbo hili. Kwa hiyo nimedhalilishwa kwanza kupigwa picha ambazo mimi sijazitengeneza, lakini sijazitengeneza kwa maana kwamba hii ni nembo ya Chama cha Mapinduzi na picha hii inaonyesha sala ya Chama cha Mapinduzi na picha hizi nilitumia wakati nilikuwa CCM mwaka 2012. Mkutano mkuu nimezitumia, nimepitia kwenye chaguzi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi kwa picha hizi hizi. Lakini sasa inasikitisha ni kwamba tuko kwenye uchaguzi mkuu na tumepitia uchaguzi mkuu huu, mimi nagombea kupitia chama cha NCCR Mageuzi kwa nafasi ya ubunge, na udiwani kata ya Ngokolo, vyote napitia NCCR Mageuzi. Sasa leo nimeshangaa kuona picha za CCM zikinipicha na picha zangu. Picha hizi ni sura, hii ni sura yangu na picha hizi za kwangu, lakini zitumika mwaka 2012. Sasa nashangaa kuna mtu anayezisambaza, sijui kwa nia ipi, sijajua maana yake. Kwanza kwa namna nyingine wamemzalisha mimi na bado wamemzalisha mgombea wa CCM, kitu ambacho sio sahihi. Mgombea wa CCM ambaye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kura za maoni ni Victor Mkwizu. Mimi ni mgombea wa NCCR Mageuzi na picha zangu ziko tofauti za NCCR Mageuzi.